Gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahamud aliongoza mazungumzo ya amani kati ya jumuiya inayoishi katika mpaka wa Kenya na Somalia. Viongozi na wazee kutoka jamii mbili zote wamekubali kumaliza mapigano ya umwagaji damu na migogoro ya mipaka ili kuishi pamoja kwa amani.
Wazee kutoka sehemu yote ya Wajir County pamoja na Somalia wamekuja, wamekutana siku ya leo ili watatue shida kidogo kidogo ya security na uhusiano kati ya watu yetu hapa na wale wa pande wengine. Hiyo ndio ilikuwa madhumuni yetu kubwa sana, na sisi tukiwa serikali tunaikaribisha hiyo jambo na tutahakikisha ya kwamba yale lengo yetu tumeifikia. Jambo la pili ni ya kwamba tunataka uhusiano mzuri kati ya watu yetu hapa na wale wa Somalia. Bila uhusiano mzuri hatuwezi kutimiza yale ambayo tulikuwa nataka.
Hivyo hakuna mambo ya kusema jamii hii hawaishi hapa ama hawaishi huko, hapana. Zote Kenya is a very democratic country. Somalia is a very democratic country. Kwa hivyo wewe fanya pale unaishi, heshimu huko. Pale unafanya biashara, fanya biashara huko, heshimu. Lakini kwa amani, kwa amani, kwa sababu hakuna kitu itafanyika bila amani.
Tuhimise amani, ndio hao wananchi waweze kuvuka haya mipaka na kulete maendeleo.
Kutoka mpaka huu na upande ule mwingine, kwa shauri watu wako wanaenda pale, hata kudumisha amani ni jukumu lako.
Vile vile aliwapongeza wazee kutoka jumuiya zote mbili kwa kuchukua hatua ya kibinafsi kurudisha amani katika mpaka. Nikiripotia Alpha TV kutoka kaunti ya Wajir, langu jina Abdifatah Ismail.